Wananyanyuliwa mahali hapa kwenda viwango vingine, maana hizi ni siku tatu za moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwa wanatamani kwenda viwango vingine wanaenda, they just going to another level right now. Wanaenda kwenda, wanaruka kama tai, maana Mungu amesema pale unapoishia yeye ndo anapoanzia yeye. Hata kama wamekucheka namna gani, lakini Mungu anaenda kukuheshimisha asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shika daftari lako na Biblia, andika kichwa cha somo kinachosema kwamba, kichwa cha somo kinasema kuondoa nira zilizonifunga. Kuondoa nira zilizonifunga. Sema kuondoa,
Kuondoa.
kuondoa nira zilizonifunga.
Kuondoa nira zilizonifunga.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, watumwa wa Mungu.
Amen.
Wangapi wanafahamu nira ni nini? Kuna mtu anaweza kuniambia nira ni nini? Nitafundisha na kuhubiri leo. Nira ni nini? Sema, sema. Bwana Yesu apewe sifa. Mchapie Bwana Yesu makofi. Okay, here we go. Nira ni kitu ambacho kinaunganisha kati ya mnyama na mnyama kwa ajili ya kufanya kazi fulani, na mara nyingi vinafungwa shingoni. Bwana Yesu apewe sifa. So ni kitu ambacho mtu anawekewa au mnyama anaungamanishwa na mnyama mwingine ili aweze kutumikishwa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Binadamu si ni mnyama? Hawamjui? Binadamu ni mnyama, sawa? Si unajua hilo? Haujui? Binadamu haika, haujui? Haika, hujui hilo? Binadamu ni mnyama, sawa? Lakini ni mnyama mwenye akili kuliko wanyama wengine wote. Hamjasoma biology. Binadamu ni mnyama. Bwana Yesu apewe sifa. Na anaitwa mnyama kwa sababu binadamu ana nyama. Sisimizi sio mnyama, ni mdudu kwa sababu hana nyama. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Twende sawa eh? Binadamu ni nini? Ni mnyama. So wangapi wameshawahi kulima na ng'ombe au na punda? Yes. Tena ule toka Mara wewe. Na mimi mwenyewe natoka Mara. Mara mra. Kabisa, tutaelezana baadaye, lakini mimi ni mtu wenu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. So tunapozungumzia nira, wewe mkabila gani? Echoki, unajua echoki? Echoki. Ndio nira. Chapia Bwana Yesu makofi. Sasa jinsi nilivyo echoki, something like umepigwa pini, si unaelewa? Yaani umepigwa echoki, umepigwa pini, uchomoki. Sawa? Sasa unapokuwa na punda au ng'ombe na ng'ombe, unawekea ile nira ili hawawezi kutoka, ili waweze kulima kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wamepigwa choki, ni kama pingu, ukiwekea hapo umefungwa na mfungo mwenzako. Kwa hiyo ukienda huko lazima tu utamfuata, utanyosha. Maana unajua pingu ukifanya hivi ndio inakaza. Unajua hiyo? Anajua nyinyi hamjui kwa sababu nyinyi sio wahalifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nyinyi sio wahalifu kwa sababu hamjui hilo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nira ni kile kitu ambacho kinaunganisha kati ya binadamu na binadamu au mnyama na mnyama ili waweze kufanya kazi pamoja. Lakini sio kwa nia nzuri. Sema sio kwa nia nzuri. Sio kwa nia nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu japokuwa sisi ni wanyama, lakini utamfungaje sasa sisi kwa sababu sisi tuna akili. Mbuzi hana akili. Ndio maana ukianika ulezi wako lenyewe linakuja kula, hata ligongi hodi. Lakini angekuwa na akili angesema kwamba oh, kumbe huu ulezi ni wa Tumaini, siwezi kula.
Mpaka uende umpige. Na anakuwa na akili ya kwamba akishampiga unaona anakimbia, kumbe ana akili ya kukimbia akiona hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini nasema kwamba leo tunaenda kuondoa nira zetu? Kuna watu ambao unaona kabisa wanatembea lakini kumbe wamefungwa nira na mizimu. Usiku unakuta wewe unaenda kulima bila kujua. Ukiamka asubuhi unaona uvivu hata kuja kanisani hauji, ni kwa sababu umefungwa, nira yako imefungwa shingoni bila kujua. Na kuna watu wengine mashingo yao unasikia yanauma, unasikia yanauma, kumbe usiku alikuwa analima. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama naongea na watu au bado mnanishangaa shangaa. Haleluya. Tayari ndio tanuru limeshawaka moto, ndio naondoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna watu ambao wamechukuliwa nira zao, wamefungwa hata kuzimu. Wengine wamefungwa hata na wachawi ndani, wengine wamefungwa na watu ambao wamekufa. Ndio maana leo watu nakuta wanaota watu ambao wamekufa. Umefungwa nira yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hairuhusiwi na ni marufuku mtu ambaye anatembea anamuota mtu aliyekufa. Aliyekufa amekufa, hana tena kibali duniani. Unalijua hilo?
Amen.
Yule mtu ambaye amekufa unaweza kumwambia naomba nikupe chai. Mama chizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari nafasi yake duniani imefanya nini? Imeshaisha. Yaani hata ifanyeje, hata ulie vipi ubimbilike, imeshaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitaka kuelewa vizuri utaenda kusoma kwenye kitabu nadhani cha Mhubiri, kama sio Mhubiri sura ya 5 ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari wa 4 mpaka wa 9 pale utaona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno la Mungu linasema nira ni kile kitu ambacho kinaunganishwa kati ya mnyama na mnyama ili viweze kufanya kazi. Sasa wewe wamekugeuza punda. Leo unaweza kukuta hata pale nanili pale sokoni Majengo, unakuta mtu anabeba gunia hivi. Anabeba kweli, tayari kaishageuzwa. Na unaambia kwamba unajisikiaje? Niko fresh. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu atusaidie sana. Na leo unaweza kukuta kuna watu ambao humu ndani wameunganishwa na nira za watu tofauti, lakini hawajui. Na nira sio tu shingoni peke yake. Mtu anaweza kufunga nira kwenye biashara yako. Unaweza ukauza vitu ukaona viendi. Unauza lakini upati pesa. Ukafunga hata kwenye mali zako, mtu akachukua nira yake. Wewe unaona kwamba umepangisha, kumbe hela zinadidimia zinaenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amesema leo anaenda kung'oa hizo nira kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu amesema leo anaenda kutenga, kukuweka huru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukaangalie Yesu mwenyewe amesemaje kuhusu swala la nira. Kitabu cha Wakorinto sura ya Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. May someone can read the Bible. Mtu mmoja asome haraka haraka hapa twende. Leo ninaenda spidi sana. Inabidi tuwahi kuondoka mahali hapa. Yaani unakuwa chap chap. Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 14. Soma haraka.
Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Naam.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Msifungiwe nira kwa watu wasio na haki sawasawa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu hajatuzana nira ambazo ni mbaya. Mungu ametuzana nira ambazo ni nzuri. Tutaenda kusoma pale baadaye. Utamwona kwamba Yesu anaposema kuhusu nira pia amezungumza. Kwa leo kuna mtu ambaye amefungamanishwa na nira za watu ambao hawako sawasawa. Hivi leo kweli mtu anaweza kukwambia kwamba bwana, leo tusiende kanisani, naomba twende kumchamba shoga yangu. Hivi unaona ni ushauri? Naomba unisindikize niende kumchamba rafiki yangu. Kabisa. Huo ni ushauri? Ni mtu ambaye na wao ambapo yani unakuta sasa umepotea kwenye ramani, baada ya kukataa unaona kwamba okay, twende bwana, hata hivyo nimechoka kwenda kanisani. Kwanza kanisa lenyewe yani kila siku ninaomba hata sina njia. Ngoja twende. Sasa hapa umejiungamanisha na ile nira isiyo sawa sawa. Haleluya. Au mtu Kwanza anaanza kufanyia mpango upate mwanaume ambayo mwanaume ana mwanamke. Yaani ameoa mume wa mtu. Sasa mimi nikufanyie mpango wa umepata gusi. Na wewe bado uelewi, unasema yes. Hivi inaeleweka hii? Neno la Mungu linasemaje mtu anayezini na mwanamke? Linasema wewe huna akili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni vitu ambavyo unajiungamanisha kwa vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yetu. Sema amen. Leo Mungu akatusaidia wote kwa jina la Yesu. Mungu akatuondolee hiyo nira ambayo inatudhoofisha kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Today we going to eradicate any unplanted plant in our life. Tunaenda kung'oa kila mmea ambao haujapangwa na Mungu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa leo tunang'oa, iwe ni kisukari tunang'oa, iwe ni biashara tunang'oa, hata kama ni mchumba ambaye haeleweki leo tunang'oa kwa jina la Yesu, ili Mungu aingize kitu kipya kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana watatupotezea muda. Sema watanipotezea muda.
Watanipotezea muda.
And then by the way, we don't have time to waste. Hatuna muda wa kupoteza sana, maana Yesu yu karibu kuja. Haleluya. Hakikisha maisha yako unayoishi ni maisha ambayo sawa sawa. Hata Yesu leo akija, atajivunia kukuona jinsi ambavyo unaishi maisha yako. Usijiungamanishe na watu ambao hawana msaada kwako. Why? You have a lot of friends. Ukienda Magomeni una marafiki. Ukienda Chang'ombe una marafiki. Ukienda Nara una marafiki. Ukienda wapi una marafiki. Alafu marafiki wenzako, yani marafiki wengi ni wale ambao wanakupoteza. Wanaosubiri kwamba wewe umepata fedha wanakupigia simu, ukiishiwa wanakublock. Sasa what kind of friends you have? Wewe ni watu umejiungamanisha na nini ambazo hazina msaada kwenye maisha yako. Wewe wao wameachama alafu wewe unadondosha. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani. Rafiki wa kweli ni Yesu, ambaye hata kama ukitengwa yeye atakuokoa. Hata kama ukisema yeye atasema mwanangu jikaze, niko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki ukiona kwamba unapata shida anacheka, ujue huyo sio rafiki wa kweli kwenye maisha yako. Huyo rafiki unapopata shida yeye anakukwepa na kukuzimia simu. He is not a good friend for your life. Na wamo, mimi nakwambia wamo, wapo tu wametega ili kwamba haikaanguke mimi nichukue kiti chake. Sasa hutoanguka kwa jina la Yesu. Utasimama imara kama jinsi Bwana aishivyo, na wewe utaishi kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Bwana lina mamlaka. Amekufanya uwe juu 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 zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. You will never be lack, you are the winner. Hautaweza kuishiwa, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Sema I'm a champion.
Champion.
Hata kama hujui Kiingereza wewe twende tukanyaga twende. Sema I'm a champion.
I'm a champion.
Biblia inaniambia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wewe ukimcha Bwana atakupa hata ulimi wako utakuwa mwepesi, maana aliweza kuulainisha ulimi wa Musa ukawa mwepesi, akaweza kuwavusha wana wa Israeli. Unalijua hilo? Haleluya, haleluya. Sema I'm a champion. I'm a champion.
I'm a champion.
Yes. Sio unakuwa regerege, ila hairuhusiwi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usijiungamanishe na watu ambao hawana faida kwenye maisha yako. Usijiunganishe na nira ambazo zitakutesa baadaye. Kwa mfano, mtu anaamua kwenda kwa waganga ili apate mtoto. Alafu baadaye bwana mganga anampa miti ili apate nini? Sasa jiulize, hivi mimi, kwa hiyo mti ndio unaweza kunipatia mtoto? Mti. Yaani unachukuliwa mti, ni mti linalowekwa, alafu ile dawa ya mti unapiga. Sasa hapo jiulize, Mungu aliumba watu kutoka kwenye mti? Kwa maana kwamba mti ndio unaopatia mtoto, mti. Yaani mti. Au unaambiwa lete jogoo mwekundu alafu upate mtoto. Wangapi wanahitaji watoto hapa? Mama na mtoto? Mama na mtoto. Una vitukuu. Sasa ulimpata kwa kunywa dawa. Sasa nilikuwa tunakumbuka wapi ninapoongea. Haleluya. Najuaga. Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Saidie sana. Hakuna urafiki wowote kati ya nuru na giza. Bwana Yesu apewe sifa. There is no good close friend. Hakuna. Na ndio maana mchana hatuwashi taa, ila usiku tunahitaji taa. Na niwaambie tu, najua leo najaribu kufundisha kitu kirahisi ambacho kinaeleweka. Niwaambie tu kwamba giza huwa haliwezi kutawala kwenye nuru hata siku hii. Ndio maana kwa mfano hapo kukiwa na usiku, tukiwasha tu hata kataa kamoja hapa pap, utaona giza linaondoka. Hivi mnanielewa?
Amen.
Maana nyinyi ni wanawake wengi, sawa? Hapa mko wengi wanawake, sawa? Mnajua hayo mambo. Na Mungu awabariki, maana wanawake ni watu wepesi kuamini. Mungu awabariki. Na hata mbinguni ni hivyo hivyo, watakaoenda wengi mbinguni ni wanawake. Do you know why? Unajua ni kwa sababu gani? Ha? Wanaume ni kichwa ngumu sana. Yaani ni kichwa ngumu, yaani hata ulipige vipi bado tu. Mchungaji yeye kwanza mimi naweza kumzaa. Kwa nini yeye sio mimi mchungaji? Ninaendaje? Sio. Hata unaweza ukaangalia tu hapa, tuihesabu wanaume tuko wangapi. Alafu nenda makanisa, kanisa lolote lile, nenda hesabu wanawake na wanaume, bado utakutana. Naongea uongo? Hiyo ilikuwepo toka Kalvari. Waliomlilia Yesu Kristo ni wanawake.
Amen.
Hiyo ni agano. Hata ufanye vipi huwezi kulipindua. So hata mbinguni watakaoenda wengi ni wanawake. Hebu ningekuwa mimi ndo mwanamke ningejipigia makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unanijua kuna dini fulani hivi ambalo anataka kuniambia Mungu niwaambie nini? Sio anataka, kashia niambie. Kuna material ambayo ananipa hapa niwaambie. Niwaambie tu kitu cha kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mnajua kwamba kipindi Yesu Kristo alipofufuka, mtu wa kwanza kumuona Yesu alikuwa ni nani? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Wanaume wanakuwaga ni makondakta. Kariakoo moja kwa moja, Kariakoo moja kwa moja hiyo. Wewe unaenda, wewe unaenda mamdogo, unaenda, unaenda. Alafu yeye anarudi nyuma. Lakini mwanamke akisema ndio, yeye anamaanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hata kwenye ndoa mwanamke akiamua kukupenda, anakupenda kweli kweli, na akiamua kukuchukia, Bwana Yesu apewe sifa. Hapo sasa ikasema hivi, mchungaji umesemaje? Nimesema hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambia ukweli. Mwanamke akimwambia mwanaume kwamba I love you, it's just coming from the heart, internal part of his heart, of her heart. Lakini mwanaume anaweza akamwambia mtu mmoja wanalo nakupenda, hapo hapo mfanyakazi wake pia akamwambia nakupenda, hapo hapo mtoto wake nakupenda, akahama tena akaenda kule tena akasema nakupenda, na akija nyumbani amejikausha kama muogo wa jang'ombe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu atusamehe sana wanaume. Ndio maana hata Tomaso akasema mimi wewe sikuamini Yesu. Ni kweli. Nataka nikuone kwa macho. Mwanaume, haleluya. Wanaume ni kichwa nyinya, na ndio aliyomsaliti Yesu. Sasa mwanaume ni kiumbe. Yaani ni kiumbe kinaweza kikageuka faster tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Iskarioti Yuda. Alikuwa anamchora tu Yesu, sema watu tulia, nitakunyosha, si mwana Yesu, mwana Mungu nitakunyosha. Moja, unajua sifa za Yuda Iskarioti alikuwa ni mwizi, unajua hiyo? Ilikuwa ni chizi kama chizi nyingine. Kwanza hata macho yake Iskarioti alikuwa amwangalie Yesu, kwanza anamwangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwizi. Kipindi yule mama kahaba alikuja pale, kipindi anamuosha Mariamu, alikuwa anamuosha Mariamu yale mafuta yenye thamani. Yuda akasema, sasa Yesu, mafuta si ya gharama, kwani tusichukue mafuta tukauze? Anapenda money, anapenda pesa. Yesu akamwambia ili ni shetani, akasema subiri, unaniita ni shetani? Haleluya. Utakufanya nini? Nikaenda huko kwa Mayahudi nikaona, sasa sikiliza, mimi huyu mtu namkamata. Mkinipa hela rahisi tu. Piga bei tu. Kwani shilingi ngapi? Akapewa shekeli.
Sikiliza, sitaki makelele wala nini. Mimi nitakapoenda mimi naenda tu najifanya kama nambusu. Yaani unamtesa, yaani unaenda kwa mtu ambaye amekuumba. Yaani unajidai mjanja, unaenda kwa mtu ambaye amekuumba, ambaye anajua kila kitu chako. Alivyoenda kwa Yesu. Hivi unajua Yesu alimwambiaje? Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo. Alipoenda akambusu. Akamwambia hivi, wewe fanya kilicho kuleta. Unajua usifikiri kwamba Yesu hana majibu, ana majibu, na haya majibu yalikuwepo toka mwanzo. Akasema wewe fanya kilicho kuleta. Je, unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu? Sasa Iskarioti akabaki sasa, huyu jamaa amejuaje? Amejuaje kwamba mimi nimesha? Kumbe hata yale ambayo unayawaza Mungu anajua kwa jina la Yesu. Hata kile ambacho unakifikiria Mungu anakijua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakuacha tu. Najidai unampenda mchungaji, kumbe unamsimanga, anakuangalia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Humo hawamo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, kuna vitu ambavyo tunaweza kukifanya gizani, lakini nuruni kwa Mungu vinaonekana. Kwa hiyo niwaambie kitu kirahisi, giza ni sawasawa na mchawi. Hivi mnanielewa? Giza ni sawasawa na nini? Na hawezi kutawala. Nuru ni sawasawa na Mungu na sawasawa na mwanga na sawasawa na jua. Na je, hivi mnalijua kwamba kama hakuna jua hakuna mwezi? Hivi mnalijua hiyo? Hey. Yaani mwanamke ni mwezi. Mwanamke ni nini? Ndio maana kila mwezi mwanamke kamili ataingia mwezi. Chapia Bwana Yesu makofi. Sio kwamba namna gani. Ngoja nikwambie, tunafundishana sawa. Kuna point pale natakiwa uchukue. Mwanamke ni nini? Ni mwezi, mwanaume ni jua. Ndio maana tunasema mwanaume wa wanaume Yesu Kristo. Yesu Kristo ni jua. Watu ushakusikia kwamba mwanamke wa mwanamke Mungu. Utapigwa makofi. Mwanaume wa wanaume. Anasema hapo zamani kulikuwepo na neno. Sasa neno ni nini? Neno ni Mungu, si ndio? Mungu ni nani? Ni nuru. Nuru ni nini? Si ni jua. Tunaelewa? Kumbe kama kusinge kuwepo na jua, kusinge kuwepo na mwezi. Nisinge kuwepo mimi mwanaume, usinge kuwepo wewe mwanamke. Na ndio maana alianza kuumbwa ni nani? Adam. Chapia makofi Bwana Yesu aliye hai. Hayo nayapata hapa hapa, upati kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mnaelewa sasa? Mwanaume. Lakini pamoja kwamba sisi ni wanaume, ni kichwa ngumu. Utakuja kusikia, wewe utaniambia nini wewe? Kwanza wewe mimi nimeumbwa alafu mimi nikakupa wewe. Unaniambia nini wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kwamba mwanaume ameumbwa kwa ajili ya mwanamke na mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwenye Biblia imeandikwa hivi, mwanamke ameumbwa kwa ajili ya nini? Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa isiwe kwamba wewe ni mwanaume unaenda kwa mwanamke kukaa naye, umekuwa sasa umeolewa na mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nuru ni Mungu. Nuru ni jua. Na tunajua kwamba jua linatoa nguvu zake yenyewe. Nasema wazungu wanasema kwamba biology, geography wanasema, wana jiografia wanasema kwamba the sun is a star. It generates its own energy. Mhandisi, nimekosea? The sun is a star which is generate its own energy. Wewe, nakosea? Au ulikuwa darasani sasa? Lakini leo nimesoma miaka 47 iliyopita.
Bwana Yesu apewe sifa. The sun is a star which is generating its own energy. But the moon si ndo mwezi. It's absorbing the power from the sun. It cannot generate its own energy. Ndio maana leo mwanamke ni sawasawa na mwezi, na mwanamke anategemea jua. Ndio maana leo mwanamke anategemea mwanaume ili aache matumizi mezani. Hata kama mnafanya kazi sawa yote, lakini hela mwanaume tamu, I say. Tamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hela mwanaume tamu bwana. Hata kama mnalipwa wote milioni, lakini nasikia Baba Peter, tunataka kunywa chai. Jamani, si tarehe 30 wote tumepokea. Baba Aziza, ada ya mtoto. Kwa nini usiseme kwamba Baba Aziza nimemaliza ile ada? Hela ya mwanaume ni tamu. Ukiona mwanamke anamuonga mwanaume, akili yake haiko sawa sawa. Sasa msije mkaanza kunipiga na mchungaji aliyokuambia utaji siri zangu na kati mimi ndo mwangaji maarufu ni nani? No, mseme tunamalizana hapa hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu ni upanga linakata huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachokijua kwamba mwanamke yeye ni lazima ahitaji matumizi kutoka kwa mwanaume wake. Unajua katika Biblia mwanamke huwa hahesabiwi. Unalijua hahesabiwi. Hata unapoona kwamba mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe. Bwana hajasema watu. Hivi mnaelewa wapendwa? Kwa nini hawajasema watu wawili wataachana wazazi wao wote wataambatana? Kwa nini naseme mtu? Soma kitabu cha Mwanzo 2:24 uone. Mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kile ambacho kimeumbwa toka zamani na ndivyo kilivyo. Twende tukasome. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Mungu kuna vitu ambavyo alimpa mtoto wake Yesu. Mtoto Yesu alipewa maagizo na Mungu kwa ajili ya kuja kutuletea sisi kwa ajili ya manufaa yake. Lakini pia Yesu Kristo amezungumza kuhusu mambo ya nira kutoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Aliyepata aweze kutusomea pale. Twende haraka haraka wapendwa, because you are late. Yes, going. Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30. Mungu anazungumzaje kuhusu nira?
Mathayo 11 mstari 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam.
29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Nira ambayo Yesu ametuambia, nira ambayo Mungu ametuambia ni ya kwake yeye mwenyewe, ambayo haina adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nira ambayo tumeambiwa kwamba tuwe nayo ni nira ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema kwamba njooni ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna watu leo wameelemewa hapa na nira. Bwana Yesu apewe sifa. Wameelemewa na nira mbalimbali hapo walipo. Tazama maisha yako jinsi yalivyo, ni nira inakutesa, umefungwa bila kuelewa. Wengine wamefungwa tena wamezaa, wengine wamefungwa tena mabosi zao, wamefungwa na majirani zao, Wamefungwa tu na waume zao, wamefungwa na ndugu zao wa karibu. Lakini Bwana Yesu anasema leo, njooni ninyi nyote wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema kwamba jivikeni nira yangu, na hiyo nira yangu na tena mjifunze kupitia kwangu mimi, maana nira yangu sio nzito bali ni nyepesi. Kumbe nira ambayo inatakiwa tufungwe, tufungamane kwa Yesu Kristo, sio kwa mtu mwingine. Na nira ya Yesu Kristo ni ipi? Ni ile ambayo ya kumwamini kwamba yeye ni Bwana mabwana, anayeweza kufufua wafu, anayeweza kumaliza hilo tatizo ulilokuwa nalo, anayeweza kukuwezesha kwenye masomo, anayeweza kukupatia mume wako kabisa, mume wako, sio mume wenu, mume wako, sweetheart husband. Haleluya! Ndiye yeye ambaye anataka tujivike nira yake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu mwingine, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nira ya kiganga, hebu achana nayo. Mwambie mwenzako achana na nira ya kiganga wewe.
Achana na ile
Achana na nira ya marafiki ambao ni wambea, wanakupotezea muda hao. Mwambie tena, wewe ndio unayechelewesha tusiende mbinguni.
ndio unayechelewesha.
Mwambie, hata kama ni mama yako mwambie tu. Hata kama ni mkamwana wako unabidi tu mwambie. Maana hamna namna. Mwambie wewe na jinsi ulivyo mzuri hivyo ndio unatuchelewesha tusiende mbinguni.
Chelewesha usiende.
Na mwambie sasa basi, hebu acha hayo makando kando please.
Sasa basi. Hebu acha makando kando.
Haleluya!
Amen.
Tunaenda kujitwisha ile nira ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sio nira ya kiganga, sio nira ya kichawi, wala sio nira ya watu ambao wamepotea maisha. Nira, ngoja nikwambie, usipende kujifunza maisha kwa watu waliofeli. Jifunze maisha kwa watu ambao wamefanikiwa. Maana mtu ambaye amefeli siku zote atakuhadisia tu stori zake ambazo mwisho wa siku aliishia kufeli. Mimi nilipokuwa darasani, sawa, nawaambieni ukweli mbele za Mungu. Sawa, nilikuwa na uwezo darasani, sawa, lakini sijawahi kuwa na rafiki ambaye ni mgumu. Yaani yule ambaye anakuwa mwisho darasani, wa nini? Sio kwamba namchukia, lakini siwezi kuwa naye karibu kwa sababu mimi ninahitaji mtu ambaye ananizidi ili nimnyonye. Sasa nikiwa na mtu ambaye namzidi yeye, mimi atakuwa ananyonya mimi. Hivi unanielewa sijui? Ndio hivyo hivyo, ukiwa na marafiki ambao wamefeli, utazidi kufeli. Maana hana mawazo chanya kwenye maisha yako. Wewe unasoma mechanic. Wewe unafikiri kwamba umesoma wangapi mechanic? Achana na hiyo kazi. Njoo huku tupige boda boda. Anakutafutia kifo kwa jina la Yesu. Ili kesho ukipigwa mweleka pale umegongwa ndio akili itakuwa sawa. Kwa sasa wewe mwenyewe kwa kweli unasema ila kweli Tanzania ina watu milioni 6. Kweli wamesoma mechanic wengi, mbona kweli? Hii nitapata kazi kwanza mimi mwenyewe kwanza. Kwanza mkuli ana mechanic wapi na wapi? Kwanza babangu hajasoma. Yaani unaanza wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe unaanza. Ila wewe mtu kweli. Unakumbuka neno kushauri limeshindwa. Tena limekula hela ya ada ya mamake ambaye anapika vitumbua. Ya kweli, kwa nini usiniache tu? Hivi kweli ni kwa nini? Unaamua kuacha. Lakini marafiki kama hao unasikiliza ushauri wao alafu unaambia okay. Asante. Very simple. Acha niendelee. Unamsikiliza alafu unamwambia asante kwa kushiriki. Kwa sababu nyota yako au maisha yako hayapo kwa binadamu bali yapo kwa Jehova ambaye yuko hai. Amesema atakuinua, atakuinua na kuketisha na wakuu. Yeye ni nani akukatie tamaa wewe? Wameshindwa wao, sio wewe. Na watu wengine wanaturoga tu. Umepata mkopo wa milioni 1, unataka kusema milioni 1 msingi gani? Mimi nilipata hii milioni 1 ikaisha kesho yake. Kama ulienda kuonga, kwa nini siishi? Hivi kuna vyumba vya 500,000, si mpaka hata milioni vipo. Kuna mtu mmoja alipewa milioni 4, sema milioni 4.
Hiyo nini?
Alipewa hela saa 12 asubuhi. Saa 12 ilipofika saa 11 jioni amemaliza milioni 4, anataka tena hela nyingine. 4 million.
Kwa mtu mwenye akili timamu milioni 4 ni msingi mkubwa sana kwake. Sasa na inaisha kweli, kwa nafikiri masiara inaisha, kwani siishe? Inaisha. Unajua unafanya kuna vyumba ambavyo siku hiyo unaweza kusema kwamba mimi siwezi kulala nyumbani. Nimelala nyumbani muda mrefu sana bwana. Leo nikale bata bwana. Unaagiza kuku wawili na hata kuku mmoja umalize. Mwingine amekufungia fungia, weka viungo vyote anaoza unatupa. Si ni hela zile? Mnanielewa? Ndio wana siwezi nitaje kulala royal. Kulala VIP. Hivi hapo hoteli kubwa ambayo ina bei gani? Yaani ni VIP leo. Ninataka niende nikalale Morena, chumba si 300,000. Nikaenda Morena. Unaona mambo? Kwa milioni 4 ni hela ndogo sana. Unaamua pale kwenda Morena, unasema bwana mimi wiki nzima silali nyumbani. 3 mara 7 ni ngapi? Milioni 2 na laki. Siku zote mtu akipata pesa, sana sana mwanaume, nakumbuka totos. Yule alikuwa anamsumbua sana, anaweza kukodi hata BMW akapita pale. Anagonga. Anaweza hata kaenda kuulizia mtaa, na wakati anajua kabisa mkaa huko. Ili atoke amuone sasa na gari. Anachukua safi na hela. Anaanza kuhonga, anaanza kufanya nini? Kesho yake anaanza kupiga hela. Na watu wengi sana wanaume wanaopata pesa nyingi kwa haraka huwa hawakumbuki wazazi wao. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka tualete yes, ni shetani yule ambaye anaingia katikati. Mungu atusaidie sana. Lakini ukiwa umejivisha nira ya Mungu, Mungu anapokupatia pesa, hizo pesa zenyewe zinakuelekeza kwamba ufanye kitu fulani. Ndio maana leo unaweza ukakuta mtu anauza machungwa pale lakini amejenga nyumba. Wale ambao wamefanya kazi maofisini wameulamba, hamna chochote wanachokifanya. Mpaka unajiuliza hivi ni kweli ni machungwa au kuna kitu kingine? Ni machungwa. Hayo hayo faida 200, hayo hayo. Mungu atusaidie, atupe akili ya kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikwambie tu, maendeleo sio kwamba kuwa na pesa. Maendeleo ni wewe mwenyewe kuwa na akili. Your brain ina stimulate vipi kwenye kichwa chako? Maana mtu hapa tukigawa shilingi 1000 moja hapa, pa, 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 pa. Kuna watu wengine hiyo 1000 anaweza akaenda akachukua unga robo, wakaenda akachukua bamia, wakasonga ugali, na huo ugali mwingine unaweza ukabaki kwa ajili ya jioni. Mwingine ukimpa buku anaenda kuchukua chips zote kaisha. Can you think that? Hivi si kama mnanielewa? Si nasema hivi huyu mchungaji hivi anajuaje hivi? Mke wake anaonekana ana shida. Shika adabu yako, niache. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I have the brain. I know that. Na ni mazingira ambayo tunayaishi, ni uongo. Leo hivi mimi nikipewa ile 10,000, huyu mtu kigawa cha 10,000 hapa, kuna mwingine Mwajuma ndara ndefu, ikifika saa 9 kamaliza. Lakini kuna mwingine 10,000 anaweza kula siku 3. Nawaambieni ukweli. Haleluya. Ndio. Kuna mtu anaweza akasema kwamba mimi naenda kununua chapati 2000, naenda kununua chapati za 2000. Mwingine akasema naenda kuchukua unga alafu nikaenda nikapiga chapati za kumimina. Ni wewe mwenyewe. Hii samahani jamani, sasa ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Injili. Sasa haika anaendaje kununua miogo? Kwani hawezi kukaanga? Hiyo halipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Bwana Yesu alifanya nini kwenu ninyi? Yesu alifanya nini kwetu sisi ili kuweza kuhakikisha kwamba hiyo nira inaondoka kwenye maisha yetu? What he does, what he did for us in order to be favored, ili tuweze kuondokana sasa na hiyo nira. Alifanya nini? Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Leo Sana, maana kuna vitu hapo vya kufanya. Isaya 61 mstari wa kwanza.
Nitasoma.
Naam.
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu aliangalia akaona kwamba hapa ni lazima nifanye kitu. Akasema ni lazima nimchague mtu ambaye nitamtumia, ambaye nitamwamini kwenye maisha yangu, ili nimpake mafuta, atakapoenda pale Nara aweze kuwasaidia watu wale ambao ni wanyonge, wale wanyenyekevu waliofungwa na shetani, awawahubirie habari ya kufunguliwa kwao na kuweza kutoa hizo nira ambazo ziko ndani, ambaye niko hapa mahali hapa leo, nipo kwa ajili ya kuweza kutoa hizo nuru kwa uwezo wa Bwana. Haleluya! Nimepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kwenda kuondoa hizo nira ambazo zimekushikilia, nira za kichawi, nira za kiganga, nira za mapepo, nira za kutopenda neno la Mungu, nira ambazo unapata pesa zinaondoka, leo zinaanza kuachia kwa damu ya Yesu. Bwana amenipaka mafuta, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kuokoa kile kiumbe ambacho kimeteseka muda mrefu. Habari za kufunguliwa leo zimekujia mlangoni kwako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo vyote vilikuwa vimeshindikana, leo tunaenda kung'oa. Leo tunaenda kung'oa kwa uwezo wa Bwana. Yesu yuko mahali hapa, ninasema ninaenda kung'oa vyote vilivyokuwa vimeshindikana kwenye maisha yako, maana Bwana amenipaka mafuta nije leo niwahubirie maskini habari njema. Today it's not tomorrow. We don't have any time to waste. Niliwaambia watoto wangu kwamba maisha yetu inabidi yabadilike this year, not next year. You know that? This year, ukiwa vizuri tu, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Yaani si niape vipi? Lakini Mungu alisema tusiape, si ndio? Akasema ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio, si ndio? Nawaambia nina uhakika kwa sababu Mungu jinsi aishivyo anaenda kubadilisha maisha yako mwaka huu. Sema sasa inabidi nipunguze upako. Wote mtaondoka hapa. Mkipigwa upako huko. Unajua sasa niko Zanzibar. Na mtoto wangu ndo namtegemea kwenye siku. Ondoka Morogoro. Sasa hii kana nikimwombea akiolewa na jamaa mmoja tajiri huko Dar es Salaam ndo basi, yani tutabaki tu baba usifiwe, amen. Imeisha. Nadhani nipunguze upako, nianze kwenda mlimani, si ndio? Niongeze wapi? Niongeze watu wanaondoka hapa. Nizuie safari.
Waolewe.
Anaogopa. Umeona alivyoogopa? Anaogopa. Mbona ni very simple, tunaambia baba kama uishivyo, ninaomba huyu binti augue kuanzia leo. Kama unabisha tujaribu. Sasa hivi. Hapana, sema mchungaji, naomba usiendelee hiyo mada tafadhali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jana niliwaambia, jana kulikuwa na ibada mahali hapa. Kuna kitu ambacho nilikizungumza nikasema kwamba kufanikiwa kwenu ninyi kwangu mimi nini? Ni furaha. Hivi nyie huwa mnaelewa? So I'm so happy. Hallelujah. I'm so happy. Yaani nafurahi. Nani uje mpigie mwanao simu Jonathan, mwambie mchungaji anafurahi sana kwa sababu umepona. Oh, I'm proud of that man. Tayari amejibu. Hallelujah. Na alinipigia simu mwenyewe. Baba. Kitu tayari. Hallelujah. Hatuna muda, mimi sitaki maombi ya muda mrefu kwa kweli sitaki. Eti mwaka mzima mtu yuko hapa kanisani hapa hajatendewa na kuruhusu ondoka. Serious. Yaani kabisa kirosa, tena hata sinuni. Eti mwaka mzima umekuja hapa hujabadilisha maisha. Just go. Tena ipate kibina mangu futa. Kwa sababu hiyo sio Mungu ati. Mungu wetu alimtumia mwanae Yesu Kristo akawa anapita kwenye makutano akasema kwamba nitakubariki, unabarikiwa hapo hapo. Hayo maombi ya muda mrefu, no! Hapana kitu kama hicho. Akisema atakubariki, lazima utabarikiwa. Ndio maana nakwambia hizi ni siku tatu za moto mwana wale. Wapende wasipende, unaenda kupokea double double, unaenda kureceive double double. Na Na maadui na wale watu ambao wanakuroga, wakikuroga imekula kwao.
Amen.
Yaani usipate shida. I have my number there. I already exposed to the bango there. Kama kuna kitu ambacho unahisi kwamba hakiko sawa kwenye maisha, take that number ili nipigie. Eti baba, oh, nimelikuta lipanya fulani limekufa kwenye mlango wangu. Sema tulia mwanangu. Nilikwambia unafanyaje? Tuma, nilikwambia unafanyaje? Mtu akikwambia unakufa unafanyaje? Huyu haelewi. Iko mbali. Haya. Unaitwa nani? Baraka, unaweza kuniambia kwamba mtu akikwambia unakufa unafanyaje? Amka sasa, amka sasa. Ding ding ding. Njoo, njoo, njoo. Onyesha kule kwenye madhabahu. Sasa hapo Baraka ameambiwa utakufa. Yeye hajibu, anaenda kwenye madhabahu. Wana watu waelewe sasa. Unafanyaje? Sasa mtoto ameambiwa kwamba utakufa au hutosoma. Unafanyaje sasa? Unamjibuje? Sasa si ugeuke. Unafanyaje? Jiwe si hapo. Weka sasa hapo. Hilo ndio jiwe sasa. Kanyaga. Hayo, asante sana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nenda kaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hivi kwamba ameambiwa kwamba yule injinia hatamaliza chuo. Kwamba tutaona kwanza unajidai wewe ndio msomi. Wewe ndio unasoma. Tutaona kama utamaliza chuo. Haina haja ya kupigizana naye kelele. Unapoteza muda na calories ndani. Una mambo mengi ya kufanya. Unataka sehemu ambayo imeinuka. Sawa? Unaweka hivi mguu wako hivi. Sawa? Tunaona niko vizuri. Maana ukiweka hivi hakuna tofauti. Inabidi uwe tofauti. You just. Alafu unachukua kidole chako. Kwa dharau, Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni jibu tosha. Haina haja kusema kwamba oh, sijui nini nitamaliza. Hata jibu pia ni jibu la mjinga. Bwana Yesu apewe sifa. Haina haja ya kupigizana nao kelele. Wamekwambia siolewi. Wewe ni nani ambao unaniambia hivyo? Hujaolewa wewe. Lakini mimi nitaolewa na ndoa yangu itadumu. Lakini sio chama cha ila itadumu, tuishie hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio, kuna watu wanaruga sana watu, maneno tu kwamba oh, mama yako ameachika, oh, mama yako si ameolewa, mume wake akafa, na wewe hata kama ukiolewa mume wako akafa. Wewe ni nani? Who are you by the way? Ndoa imekushinda kwa ushempukuwe wako. Utajua mwenyewe. Kwa ushimu. Umeelewa hivyo hivyo. Kanyaga. Ushenkupe. Ndoa imekushinda kwa ushenkupe wako. Sio watu wote tuna mashenkupe. Mume wako anarudi unamwangalia kama chapati ambayo imekosa mafuta, alafu unategemea ndoa yako idumu. Itadumu vipi? Labda kidumu cha lita 5. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. You have to respect your husband. Bwana Yesu apewe sifa. Japo kuna majanaume mengine hata ya petipeti vipi hayasikii. Sasa usilazimishe sana. Wewe mlazimishe Mungu tu aweze kukuelewa. Ndio, kuna wanaume wengine hawaeleweki, kwani uongo? Mgeuze geuze kama chapati bado ni ngumu. Mwambie mwana bado tu ninakuangalia kama nini ile? Nini ile vidagaa. Sasa usipolikata kichwa tu nakuangalia. Nikaange uone kama utakula mimi mchungu. Nikaange. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana Yesu amesema atakupa mtu wa kufanana naye. Atakupa mtu wa nini? Wazo lenu litakuwa moja. Mkilala mkiamka wazo lenu ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mtu ambaye Mungu anamtaka leo amtendee, aondoe hiyo nira ili amletee kitu chake sahihi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea bado maandiko mawili nimalize. Leo nasema naenda kwa wakati sana. Sasa tunawezaje kuondoa nira zetu? How can remove our nira?
Nira ambazo zimetushikilia tunawezaje kuziondoa? Twende tukasome kitabu cha Isaya 10. Kitabu cha Isaya sura ya 10. Mstari wa 24 mpaka 27. Tunaenda kuondoa nini? Nira.
Isaya 10 mstari wa
Isaya 10 mstari wa 24 mpaka 27.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa kupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri.
Anasemaje? Hey.
Maana Bwana kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma, na hasira yangu itageuka kuangamiza.
Amen. Subiri. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema Ashuru ni mtu ambaye anakuumiza kwenye maisha yako. Kuna leo watu wametega mitego hii wewe udumbukie, lakini kwa habari mbaya ni kwamba watanasa wao wenyewe. Maana Mungu amesema kwamba shimo wanalokuchimbia maadui zako watadumbukia wao wenyewe. Walikuwa wamekupangia vibaya kwamba ufe mwaka 2021, utawazika wewe, either kwa corona whatever. Mungu sema anatengeneza njia pasipo na njia. Vyovyote tu vile. Yaani vyovyote tu vile, ili mradi kwamba amesema kwamba wewe utakufa, atakufa yeye. Maana anayejua siku zako za kuishi sio binadamu bali ni Jehova ambaye yuko hai. Na uzuri ni kwamba huyu Mungu umemfanya kiongozi kwenye maisha yako. Hakuna mtu mwingine atakaye kuingilia ukamwelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Mungu alimtoa mwanae kwa gharama. Sema kwa gharama.
Gharama.
Alikufa kwa gharama. Akamwaga damu yake yenye thamani zaidi ya dhahabu. Leo hii umefanya jitihada, umemjua Mungu, alafu leo mtu anakuja from nowhere anakuambia kwamba utakufa. Utakufa wewe ni nani wa kuniambia hivyo? Who are you by the way? Atakufa yeye na utamzika, na pilau ya kwenye msiba utakula kwa kumsindikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Yaani mtu anayekutabiria mambo mabaya, mwambie angalia asije akatokea kwako. Kabisa. Tena inabidi akuombe msamaha. Na niwaambie tu leo, mko serious tuondoe nira? Are you ready? Mko tayari? Leo naenda kuua. Sawa? Ndio. Kama mtu amepanga kuua, kwa nini simuue? Mchungaji, imeandikwa kuua ni dhambi. Sio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mtu amepanga kukuua wewe mama, kwa nini tusimuue na sisi? Sio kwamba tunachukua eti panga tunaenda kuua. No, in not such like. Tunamuomba Jehova kwamba Bwana umesema wanalonichimbia mimi shimo adui zangu wadumbukie wao wenyewe. Tunamaliza. Maana vita sio vyetu, ni vya nani? Sasa umeua wewe. Sawa. Kuna naombeni muelewe, yani muwe rohoni, msiwe kama kibinadamu. Mimi niko rohoni mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaposema ni hivi, kwa mfano Jose unakuta amepangiwa ajali ya bodaboda afe. Si mnanielewa? Kwamba ikifika siku ya Krismasi atakapoenda kutanua, akiendesha tu bodaboda afe hapo hapo. Sasa sisi tunabadilisha huo msiba ambao umeupanga, tunapeleka kwake yeye. Sasa tumeua sisi. Amejiua yeye mwenyewe kwa maneno ambayo ameyatamka kwako. Amesema kwamba hawezi kuolewa, yeye ndio hataolewa na watoto wake. Very simple. Hizo ndio jinsi ya kuweza kunisua kwenye nira. Msiseme mchungaji ana roho mbaya. No, sina roho mbaya. Bali ninataka watoto ambao Mungu amenipa niwapeleke kwenye ufalme wa mbingu wasibugudhiwe na mtu yoyote. Yaani habari ndio hiyo. Na hiyo ilitakiwa iwe hivi, usiache mtu mchawi akaishi. Kwa sababu hata majanaume ni machawi. Unakuta tu yamo. Ilitakiwa iwe hivi, usiache mtu mchawi akafanya nini? Lakini wamewasingizia wachawi wanawake. Hata wanaume wapo. Tena siku hizi wapo dogo dogo. Dogo tudogo tudogo ni hatari, wanapiga mieleka.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, chochote ambacho sio mpango wa Mungu, hata aliyekuloga kama hata yuko Marekani, hata yuko Dar es Salaam, leo upako wa Mungu utamfikia huko huko alipo kwa jina la Yesu.
Amen.
By saying that, usije ukashangaa kwamba unapigiwa simu kwamba tayari. Tena leo tunaenda kutoa.
Amen.
Tumefunga siku tatu. Ni siku tatu za nini? 3 days of fire. Unafikiri masiara? Leo umekuwa hupati pesa, kumbe kuna lijitu ambalo linamaliza pesa zako. Kwa nini tusirudishe hiyo adhabu kwake? Ndio. Kama chumvi ni tamu kuilamba, hebu ilambe mfuko mzima uone. Unajua tatizo la walokole ni waoga. Sasa hapa nilizungumzia msiba, nasema sasa hili kanisa limekuja kwa bahati mbaya, kuona nani? Ni waoga, na uoga ndio unaotutesa. Unaitwa nani? Kumbe na Justin. Bwana Justin labda kwenye mtihani ukikaribia tu anaona macho yake yanatoa machozi. Si unanielewa? Sasa leo tukiamua kuonyesha kuchukua hiyo hali ambayo naipata tukampa yule mtu anayemtesa, tutakuwa tumeenda kinyume na Mungu. Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Bwana amesema kwamba atatulinda. Amesema adui yako atakapokuja kwa njia moja, atamsambaratisha kwa njia nyingi. Leo tunaenda kusambaratisha kwa njia saba kwa jina la Yesu. Today we going to chase them away. Tena tunawatandika na mijeredi. Sisemi tu kwamba, endelea kusoma mstari wa 26 bwana. Kuna mjeredi pale. Chapa mijeredi. Katika ule mji wa Orebi. Soma 26.
Na Bwana wa majeshi atamsha mjeledi juu yake, kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua kwa namna ya Kimisri. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako. Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Chapia Bwana Yesu makofi aliye hai. Nira yako itaondoka leo kwa ajili ya kutiwa mafuta kwa jina la Yesu. Leo tunaenda kung'oa amrede. Yaani sijabahatisha kuja mahali hapa.
Amen.
Na wananijuagaga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
They know me who I am. Huyu mama alikuwa amechukuliwa na misukule na mizigo tofauti. Huyu mama unayemuona hapa. Yule mnamuelewa, ni jembe langu hapa. Amesema popote utakapoenda mchungaji na kufuata. Alikuwa amerogwa. Alisema sasa si unaona naongea uongo. Maana mchungaji sio muongo. Ni kitu ambacho ni kweli. Mara sijui nyumba yake nataka kuuzwa, mara nikasema nini? Si unasali kwangu wewe? Tutaona kama itauzwa. Unajua nilichokifanya? Nikaomba, nikapiga kofi ile nyumba yote. Yaani kwa mfano hii nyumba yako alika. Labda mtu anataka kuzuru. Nije pale niombee. Alafu napiga giza. Mtu akienda anaona kabisa ni kichaka cheusi. Muulize huyu hapa yupo. Muulize. Na sasa hivi ameshinda kesi kwa jina la Yesu. Mama alikuwa analia, akasema unalia mimi unalia. Yaani watoto ambao Mungu amenikabidhi mimi. Labda kama sijaitwa kwake. Kama kweli nimejiita hiyo nyumba itauzwa, lakini kama kweli nimeitwa na Mungu akaniambia kwamba nataka, unajua nataka unitumikie. Nikasema mama usilie. Tuliko kwenye mlima kwa machozi unayolia leo ni mwisho. Nikasema mahakamani usihangaike kutafuta maneno gani utaongea, Bwana atakupa kinywa na maneno yake atatakasa maneno ya kusema mbele. Akaenda pale, nyumba kuuzwa wapi haiuziki. Nenda wapi hakuna lolote. Hati zote amekabidhiwa na nyumba amekabidhiwa kwa jina la Yesu. Tumeshinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Nani kama Yesu wewe? Wewe nione hivyo hivyo na sura yangu mbaya, lakini Mungu ananipenda hatari. Ni mbaya kweli. Nani ukitaka kujua kama mimi ni mbaya, mchawi aje. Wewe usipate shida, mwambie mchungaji nimerogwa. Alafu nije sasa. Hey! Leo mama yangu anadunda. Hallelujah. And she's going to receive double double today. Anaenda kupokea double double today.
By force, by fire, he just going to receive double double. If she is going to receive, also you going to receive double double today. By fire, by force, double double in your house, double double in your education, double double in your husband, double double in your wife, double double in your children. Everything that you need, you're going to receive double double, because our Creator is saying that I'm going to bless someone right here. You are going to be a soldier. I say, yani mna bahati sana. Mimi nawaambia, haijalishi tupo wangapi, haijalishi jengo tunaloabudia liko wapi, ninachojua kwamba Yesu yuko ndani yangu. Only that. Sina mashaka na Mungu ambaye namtumikia, na tena sina shida hata watu wasiponiheshimu 1000, akiniheshimu Jehova tu inatosha. Usitafute wema kwa binadamu, tafuta wema kwa Mungu ili akuketishe na wakuu. Ushakuwa na binadamu akilizika. Binadamu hata ukimbeba kwenye maji, ukimbeba mgongoni atakwambia kwamba unanitimulia vumbi. Jiulize, kwenye maji kuna vumbi? Binadamu wanacheza na kichwa kinaitwa binadamu. Binadamu ambaye unawakaribisha nyumbani kwenu anaanza kutembea na mume wako. Hivi unalijua hilo? Unamkaribisha nyumbani kwako alafu anaanza kukuroga wewe ufe ili achukue mali. Unamjua binadamu wewe? Achana na binadamu, achana naye. Usipende kuendekeza watu ambao hawana faida kwenye maisha yako. Mpokee Yesu Kristo, atakuchagulia marafiki wa kuwa nao kwa jina la Yesu. Acha kwenda kichwa kichwa, utakuponza. Hizo huruma zako, kama una huruma, njoo ujenge kanisa la Bwana. Tunahitaji mabati hapa. Kama una pesa, weka hapa. Mungu, bora ujenge madhabahu, ndio kwamba ile kanisa niliweka nguvu zangu kuliko kupoteza pesa pasipokuwa na msingi. Hivi sijui inaeleweka? Si kama naeleweka kweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Anasema kwamba kuna andiko moja linasema hivi. Anasema kwamba nyumba sijui inayojengwa, nyumba inayojengwa si na nini, kama kusipo na Bwana wanaojenga wafanye kazi. Andiko linasemaje? Wewe nini? Umeona? Wakisha bure. Wewe unalinga tuna mabunduki. Kumbe ndani yako Mungu anasema, anaposema kwamba watu wenye kifua, asemi kwamba watu tuende chini. Kifua sio kama kifua cha Tyson. No. Kifua cha kuweza kubeba matatizo ya hapa ukayatunza ukayamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu akikuwa anazungumzia watu wenye miili mikubwa, basi wale wanaolinda Msasani klabu kule wangekuwa wanatoa mapepo. Lakini mapepo hayatolewi kwa mwili wako, wanatolewa na kitu ambacho kiko ndani yako. Kwa sababu umekuja na mwili sasa, utakushika mwili no. Pepo toka. Na muwe makini wale wachungaji ambao wanawaombea wanaosukuma. Una uwezo wa kukataza mchungaji, sijaja kupigana mieleka. If you have natural power, there is no need kusukuma in someone. Why you pushing someone? Yaani unakutaka watu wengine sasa mimi wanakuja mimi kama siwezi haki ya nani. Mimi nikiona kwamba mchungaji, hata kama tumeenda kwenye mkutano, nikiona mchungaji kazi yake ni kufanya hivi katika jina la Yesu, hapo sasa mate, unaona mchungaji anatema mate kwa jina la Yesu, huku unakuta ameloga. Sasa unakuta baadaye kupokea uponyaji unapokea magonjwa. Ninachojua kama una nguvu za Mungu, ni kweli Mungu amesema kwamba mtaekea mikono wagonjwa na watapata nini? Mimi hivi siwezi kusukuma, nikusukuma ili iweje? Sio mwana tafadhali mchungaji, hivi tuko kwenye ndoa.
Mahusiano mazuri na nani? Kwa hata unisukume vipi? Watu wengine sasa, wengine unakuta hana pa, unakuta sasa analazimisha sasa. Hello. Nyie labda nyie hamjatembea makanisa. Ila ninachokisema hapa kuna watu wanaelewa. Ni kweli. Haleluya. Wafundishe jinsi ya watu kupokea matokeo. Unajua wengine watu wanashindwa kupokea kulingana na wenyewe. So there is no need to use more power. Wafundishe watu jinsi ya kuweza kureceive nguvu za Mungu. Kwa unapotaka kuomba, muandae mtu kama ana imani atakupa, lakini hata umsukume vipi. Mwingine sasa hadi ziki anaweza akakuombea kwa jina la Yesu, kwa jina, umeshaanguka lakini bado yupo tu, sasa unataka uende mpaka chini makaburini hapo. No. Hatutaki kuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na nira nzuri ya Yesu Kristo, vitu vyote vinatendeka kwa wakati. Haleluya. Na mimi nawaambia, narudia tena kusema, kama unasali hapa mwaka mzima maisha yako hayajabadilika, kweli wewe ni muumini wa kawaida na umeamua kweli kumpokea Yesu, unamaanisha mwaka mzima uko hapo usije kanisani. Lakini pia umefanikiwa alafu ukaacha kuja kanisani. Kwa sababu mimi nakonda ili wewe unenepe, si ndio? Sasa leo Mungu ametusaidia tumeweza kufanikiwa, lakini watu wanakuta wanamwacha Mungu. Inakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Now, are you ready to receive double double? Are you ready to receive double double? Lily, are you ready? You shout say amen. Unaweza ukasema amen. Uko tayari kupokea double double leo?
Amen.
Uko tayari kuondosha nira yako?
Amen.
Kweli uko tayari?
Amen.
Soma andiko la mwisho. Usome andiko la mwisho ambalo linatoka kwenye kitabu hiki. Luka 6 mstari wa 38 na wa Filipi 4 mstari wa 19. We going to close the chapter. Mtu mmoja, yani uelewi. Nimesema hivi, Luka mtakatifu. Luka mtakatifu sura 6 mstari wa 38. Soma.
Neno la Mungu linasema, basi yule akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu.
Na acha kutudanganya. Usitupe madesa hapa. Luka 6.
Luka 6 mstari wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ndio. Amen. Kipimo kile mtakachowapimia wengine ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, lakini kipimo kile ambacho mtapimiwa, kipimo kile ambacho mtapima ndicho mtakachopimiwa. Can you someone understand what I'm talking about right here? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine ni wachoyo. Wachoyo. Sema wachoyo.
Wachoyo.
Wachoyo. Yaani wakipata vitu hata kwenda kumbariki mtumishi wa Mungu, mchungaji aliyehangaika kwa ajili yao ni taabu. Si ndio tu? Mwambie mwenzako usiwe mchoyo. Maana unajibania baraka mwenyewe. Bora hata mamshana ananipelekaga kwenye kiti moto, si ile atanipeleka. Jamani nimeongea tu. Sasa kwa mwenzako sitopenda. Haleluya.
Amen.
Sasa leo kwa nini sipokee double double?
Sio mchungaji njaa. Sio mchungaji njaa. Sijamaanisha hivyo. Kwani mimi nakulaga wapi jamani? Sema madhabahu. Hivi unafikiri hapa ni kazi rahisi eh? Nakaaga kwenye gari nawaambia nawasikiliza mnavyohangaika. Nasema Yesu, naomba watengeneza watoto maana hata sielewi. Kwenye sifa kwenye yani ni tabu. Wanahangaika. Saa zingine natamani niimbe mimi, nikasema nikiimba mimi wao wataimba lini? Mambo. Kwani kusema mambo ndio upako unatoka? Tutaona sasa kama nira zitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana niliwaambiaga kwamba kuna watu wengine wakisema mambo umezua ugomvi. Unaniambia ni mambo? Mbona ni nani mimi mataifa? Ni mtakatifu sana kuliko hata Yesu mwenyewe. Jamani. Yaani kweli ukisema mambo yako kweli upako unaondoka. Eti jamaa, Justin. Mtu akwambia mambo upako unaondoka. Wangapi wamesikiliza leo redio kipindi natangaza? Leo kuna msikilizaji amepiga simu pale, amesema mambo na amesikia kabisa mchungaji anatangaza. Mambo, nikasema poa. Alafu nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akasema amen, nikasema kumekucha, good Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Lakini watu wengine wakiambia mambo, mambo kwa Yesu. Usiwe mtakatifu kuliko Yesu. Yesu mwenyewe alijifanya mwenye dhambi ili aweze kuwaokoa watu. Hivi mnanielewa? Jamani, sisemi kwamba ufanye dhambi. Maana hapa watu wananukuu vile vikasoro ndio wanataka waende navyo. Yesu alienda kwa yule mwanamke aliyekuwa amefumaniwa kabisa tangu ndoa, lakini yeye aliruhusu miguu yake ipate mabusu mwanana kutoka kwa yule mama. Uongo kweli? Mpaka watu wakaanza kusemezana, sasa huyu anajiita mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wapi? Huyu naye changudoa vile vile. Yesu akaitwa hivyo. Lakini akasema hivi, huyu mama mnamuita changudoa, sijui nini, amefumaniwa guest, sijui nini, mnaziita G-house, si ndio? Okay, mnataka kumpiga demu ambaye hajawahi kufanya hili tendo, hawa kwanza kumpiga huyu mama. Na kila mtu akaanza kujiuliza kwenye nafsi yake, mimi tayari, ngoja niondoke. Mwingine tena tayari. Wakaisha wote. Biblia inaniambia wakabaki yeye na nani? Unaponyosha kidole hivi, angalia hivi vingine, nasema na wewe je? Tusijihesabie haki sana. Mwenye kuhesabu haki yuko juu. Si mnanielewa? Haka ni kaneema tu ambako Mungu ametupa tuweze kutamba mjini na vijijini na nchi kavu. Lakini sasa isiwe tabu. Ukiwa tabu kwa watu wenzako itakuwa ni kero. Hivi unanielewa? Lakini ukiwa katikati unaweza ukamsaidia yule mtu aliyepotoka kumleta kwenye uungu. You see now, ameniambia mambo nikasema poa, alafu nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Ili yeye mwenyewe nafsi itamsuta, sema kumbe ni hiyo salamu niliyoituma sio. Lakini tuache hivyo vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli tumehesabiwa na haki na Mungu, lakini don't be rude to other people. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu inabidi utengeneze mazingira ya kuweza kumwokoa mtu ambaye yuko kwenye giza. We going to finish like this. Wafilipi 4:19. Tunamaliza hapo. Naomba usome vizuri na kwa sauti.
Wafilipi 4 mstari wa 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Nini?
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Na Mungu wangu atawajazeni kila kitu mtakachokihitaji.
Kwa kila kitu.
Sema kila kitu. Kila kitu.
Kila kitu.
Mungu atanijaza.
Mungu atanijaza.
Endelea.
Kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu, ndani ya Kristo Yesu.
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Kuna mtu yuko rohoni kama mimi hapa? Umeona kwamba Mungu anasema kwamba nanyi Mungu atawajazeni, atawapa kila kitu mnachohitaji. Unaelewa? Kila kitu, everything. Au kasema hapo atakupa afu gari hatakupa. Kasema kila. Sasa mawazo yetu sisi ndio shida sasa, inawezekana kweli mimi nipate gari? Ni wewe sasa unaanza wewe mwenyewe kudisqualify. Wewe mwenyewe una disqualify from the, wanasema nini? Katika vita unaanza kudisqualify, mimi siwezi, ndio wewe sasa tayari. Lakini sio ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Sema amen. Wewe ni mshindi na unawaza mema, Mungu atakubariki. Amen. Amesema kwamba atakujaza kila kitu katika Kristo Yesu. Kumbe sheria ya kwanza uwe na Yesu. Hivi umeelewa? Amesema katika Yesu. Hivi mmeelewa kama mimi? Atakujaza kila kitu, atakupa utakachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika Kristo Yesu. Kumbe ili uweze kujazwa ni lazima uwe na Yesu ndani. Lazima uwe na nini? Now, how many are ready to receive double double today? Amesema kwamba atatujaza kila kitu. Means kazi, mume, watoto, ajira, si nini, si nini, takataka zote amesema atakujaza. Sasa msiniangushe, maana nyie mnaanzaga hivyo, tusiangushane. Sawa pe? Tusifanye nini? Mimi nataka tutoboe. Sema tutoboe. Msiseme mchungaji muone. Muone vipi? Kwani kutoboa shida nini? Nataka tutoboe maisha. Nataka Mungu atutoe Misri. Amesema kwamba atatutoa Misri, atatupeleka Kanaani, twende kula maziwa na asali. Leo hii ndio siku yako, sio kesho. Wapendwa, mngekuwa kama mimi, yani mimi nina hasira na haya maisha. Wapendwa, inawezekana kabisa. Justin, inawezekana kabisa ukimaliza tu kazi ukapata ajira. Inawezekana. Unamaliza mwaka gani? Mwaka kesho. Inamaliza, yani inawezekana. Na bado mtoto mdogo. Watu sana ngapi? Sio litoto hili linadekezwa leo limekuwa kama lina wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kabisa Justini akimaliza kazi yake inamsubiri. Inawezekana. Uongo mama? Hata watoto wako ambao umezaa inawezekana wengine wakakuheshimisha. Inawezekana. Kwani Samia amezaliwa na wazazi wangapi? Sasa hata hilo nalo nataka tuingie rohoni tuombe mjue. Sina wazazi wawili. Magufuli alizaliwa na wazazi wangapi? Wewe watoto wako na wazazi wangapi? Si ndio? Na wewe unaweza ukaheshimika. Inawezekana. Japo mimi sipendagi viongozi wa sana. Sitaki. Unajua sitaki kwa sababu gani? Mimi sio muonevu. Ukiwa kiongozi mkubwa pia ni shida. Watu wa kawaida ambao una pesa kama alivyokuwa Mshauri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unajua mambo kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaokuwa wanamchukia Magufuli, si ndio? Walikuwa na maadui. Huwezi kumridhisha kila mtu. Japo kuna maviongozi wengine ni mataira, sema mataira. Na ukweli ndio huo. Sitaki kwenda sana. Lakini kwani nyinyi wajinga? Si wajinga. Unajua Bwana Yesu apewe sifa. Sasa msitaki kunichokonoa mchungaji, tuambie, niwaambie nini? Ninachotaka niwaambie kwamba Mungu anawapenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Usiamini kila kitu unachokiona, na sio kila chakula kinafaa kuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Vingine vizuri vipo kwa ajili ya kuvisifia tu kwamba wewe ni mzuri, inatosha. Chukua hiyo bure. Bwana Yesu apewe sifa. Are you ready now to receive double double? Are you ready to receive double double today? Hallelujah. Hebu simama juu sasa tuimbe kitu kimoja. Nipe wimbo wa kwanza kabisa kwenye kompyuta. Na unipe sauti. Maana naona mmechoka na mimi kwanza ninyoshe. Pandisha sauti. Wimbo wa kwanza kabisa ndio huo. Jamani. Au umefuta?